Tofauti. Na katuelekee moja kwa moja katika sehemu ambayo ni muhimu sana. Martin Munene yuko pale. Kumbuka kwamba mwaka 2017 Geoffrey Rigathi Gachagua anachaguliwa kama mbunge wa Mathira, anakwenda kutumikia wakazi wa eneo bunge hilo, na katika siku hii ya leo tumeona kwamba tayari yule ambaye anawania urais kwa tiketi ya UDA William Samoei Ruto ashapiga kura. Mgombea mwenza wake ndio yeye ambaye hatujui kama labda pengine kwa taarifa ulizonazo ako karibu, ashafika katika kituo cha kupigia kura, ameandamana na mkewe Dorcas Wanjiku ama yuko na wanawe. Tueleze zaidi kuhusiana na hilo na pia utuambie wananchi wanasemaje asubuhi hii ya leo. Martin Munene.
Naam, asante sana Rashid na Lulu. Niseme kwamba katika kaunti hii ya Nyeri shughuli za kupiga kura zimeanza tu salama, na kama unavyoona ni kuwa wakaazi wa eneo la Mathira ambapo mgombea mwenza wa William Ruto Rigathi Gachagua amekuwa mbunge na katika shule ambayo anatarajiwa kuweza kufika hii leo ili aweze kuweka kura yake. Niseme kwamba kufikia sasa hajafika bado, hatujaweza kumwona akiwa ameingia katika shule hii ama katika vituo hivi vya kupigia kura asubuhi ya leo, na alitarajiwa kufika hapa takriban saa thenashara unusu hivi, lakini tuna habari ya kuwa yuko tu karibu na atakuwa akifika katika kituo hiki wakati wowote. Niseme kwamba hapa kutoka pale tulipofika tumeweza kuona watu wakiendelea kufika hapa na kufikia thenashara watu waliweza kufika na wakaanza kupiga kura. Niseme kwamba jambo ambalo tunaliona ni kuwa watu wakifika, jambo la kwanza ambalo wanafanya kabla ya kupiga foleni, wanakuja hapa na wakifika kuna orodha ambazo zimebandikwa kwa kuta za darasa ambazo zinatumika kupiga kura, na jambo la kwanza ambalo tunaona watu wakifanya ni kufika kujaribu kuangalia ama wako kwa orodha ya wale ambao watapiga kura, alafu wakipata wako pale basi wanaendelea na kupiga foleni, wanaenda kuchukua tu nafasi yao katika foleni ambazo ukiangalia zimeanza kuwa kubwa. Katika shule hii niseme kwamba kuna madarasa matatu ambayo yanatumika kwa kupiga kura, na nataka tu niweze kuchungulia hapa tuweze kuona shughuli inavyoendelea. Kama unavyoona maafisa wa IEBC wako tayari wakiwa wanaendelea na shughuli yao ya kupigisha wananchi kura, na kama unavyoona hapo kuna mzee ambaye amefika hapa aweze kujitambulisha, aweze kuchukua kura zake, alafu anaelekea eneo ambalo liko pale kwa umbali ambalo mpiga picha ataweza kukuonyesha, anaenda na weka ile alama anataka, alafu anakuja ama kisa anakuja, kuna masanduku ambayo yako hapa ambayo ni sita, kuanzia pale mwisho hadi hapa mwisho, na anapata nafasi yake ya kutekeleza wajibu wake kama mpiga kura. Halafu akimaliza hivyo, jambo ambalo linaendelea ni kuwa anakuta karani mwingine ambaye yuko hapa anaweza kumweka alama kwa kidole akithibitisha kwamba jamaa ama mzee kama huyu ameweza kupiga kura, hivyo basi hawezi rejea tena. Na hivyo ndivyo hali ilivyo hapa, na nataka tuweze kuzungumza na mmoja wawili hapa tuweze kujua labda wao matarajio yao yako vipi, na tuweze pia kujua walifika saa ngapi, wanaridhishwa na vile hali ilivyo au la. Kama unavyoangalia kuna watu wa umri yote, kuna vijana, kuna watu ambao miaka yao inakaa imesonga kidogo, na kuna watu wavulana, wasichana, wamama, wababa na wote. Na nataka tuweze kuzungumza na mzee mmoja hapa tuweze kutueleza unaitwa nani na uniambie wewe labda ulitoka wapi na umefika hapa saa ngapi?
Mimi kwa majina naitwa Josephat Kenywa, nimetoka tu hapa Sagana, hapa juu kijiji naitwa Igajo. Hapa nilifika saa 11:30, lakini kituo kimefunguliwa saa 12. Tukaanza kufuta na tunaendelea tu polepole na ni vizuri, ila tu tunaomba tu ni amani.
Naam, na labda shughuli ambayo inavyoendelea, labda wewe kwa maoni yako unaona ni kama inaendelea jinsi inavyostahili, na labda unaona ni kama kila mtu ataweza kupata nafasi ya kupiga kura ama namna gani?
Vile kunaendelea naona kila mtu anaweza pata nafasi ya kupiga kura juu kunaendelea tu vizuri.
Naam, haya, kama anavyosema ni kuwa takriban thenashara wakaazi wa eneo hili ama katika kituo hiki waliweza kuanza kupiga kura. Na nataka tuweze tu labda kusikia sauti tu ya mama hapa, tuweze kujua labda kukoje. Nataka uniambie unaitwa nani kwa kifupi, niambie wewe ulifika saa ngapi na labda hali imekuwaje tangu pale ulipofika.
Majina ni Lydia Nyawira, nilifika saa 12 hivi na kumeendelea vizuri.
Naam. Naam, na labda huko nje labda umeona watu wanajitokeza ama pia hapa ama ukiangalia labda ukilinganisha na hapo awali labda mwaka wa 2017 idadi iko sawa ama unaona watu ni wengi zaidi mara hii ama wamepungua?
Watu wamejitokeza sana na ni wengi kuliko his 2017.
Naam. Naam, anasema kwamba kwa maoni yake ni kuwa shughuli hii inaendelea jinsi inavyostahili, na pia anasema kwamba akiangalia ama tu kwa maoni yake anaona ni kama idadi ya wale ambao wanajitokeza hivi sasa katika kituo hiki ni wengi kuliko wale waliokuwa mwaka 2017. Ukumbuke kama ulivyosema Rashid, ni kwamba kituo hiki ni kituo cha maana sana, maanake tunatarajia Rigathi Gachagua kuja kuweza kupiga kura, na tayari tumeweza kudhibitisha eneo ama mahali ambapo ataweza kupiga kura, sio katika darasa hili, ila nataka tu niweze kukuonyesha upande ambao yeye atakuwa atafika, labda sijui ama atafika hapa kwanza, angalie majina kama jinsi Wakenya hao wanavyofanya, baadaye ataweza kuingia katika darasa hili la tatu ambapo ataweza kupata nafasi yake kupiga kura. Katika shule hili niseme kwamba kuna wapiga kura 2034 ambao wanatarajiwa ama wamesajiliwa kupiga kura. Kila darasa ama kila kituo kikiwa na nafasi ya watu 678 ambao wanaweza kupiga kura, na hivyo basi tutaendelea tu kukita kambi hapa hadi pale Rigathi Gachagua atakapofika, tuweze kuona akiweza kutekeleza jukumu lake la kidemokrasia kuweza kupiga kura, tuweze kuzungumza naye pia aweze kutueleza mawazo yake kuhusu shughuli hii ya leo ni yapi, na ama ameridhishwa na jinsi hali ilivyo. Kufikia sasa hatujapata ripoti yoyote kutoka eneo hili la labda tashwishi yoyote, lakini masikio yetu yako wanavyosema kwa kimombo yako kwa ground, tukiweza tu kuweza kusikiza jinsi hali ilivyo katika eneo hili katika kaunti hii ya Nyeri, ili tuweze kujuza mtazamaji wetu ni yapi yanayojiri katika kona zote na pembe zote za kaunti hii ya Nyeri. Narejesha kwako studio kutoka kaunti ya Nyeri, mimi ni Martin Munene.